Amani mzee wetu, msitu huu ni mkubwa sana. Nadhani tukiwa tumekuja kufanya survey na tayari tushajiridhisha. Kule tukotoka tumepata taarifa ya msitu huu. Mzee wetu, sema unataka kiasi gani cha pesa tukupatie?
Kijana, sijakuelewa unavyosema kwamba niseme kwamba kiasi gani cha pesa mnipatie. Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sisi ni wafanyakazi kutoka kampuni ya Felo tunaojihusisha na masuala ya upasuaji wa mbao. Mzee, unataka tukupe shilingi ngapi ili uweze kutuachia huu msitu?
Nisikilizeni vizuri. Laiti ningelijua dhamira yenu ndio hii iliyowaleta huku kijijini, nisingesubutu kuweza kunyanyua mguu wangu kutoka nyumbani mpaka kuja ndani ya huu msitu nikiwa nimeongozana na nyinyi. Mnanielewa vizuri? Kamwe huu ujinga hutaweza kufanyika katika msitu huu, na ikiwa nyinyi mmeweza kusikia sifa za huu msitu, nina imani ni lazima kabisa hata taratibu na sheria za huu msitu mmeweza kuelezwa.
Lakini mzee wetu, taji amount yoyote ambayo unahitaji sisi tunakupatia. Pesa sio tatizo. Money is not a problem at all. Just speak.
Nisikilize kijana, tena unisikilize kwa makini sana ninachotaka kukizungumza kwako na wenzio pia. Hicho mnachokizamilia nyinyi kamwe hakiwezi kutendeka katika msitu huu. Sijui unanielewa vizuri? Sisi hatuna uhitaji wa pesa, na laiti kama ningelijua kama navyosema, nisingeweza kunyanyua mguu wangu kuja kusikiza upuuzi huu mnataka kuniambia. Sasa basi, pindi mimi niondokapo katika msitu huu, hakikisheni na nyinyi mnanyanyua ngwaliba zenu na kulifata, na endapo mtasalia katika msitu huu mkafanya chochote kile ambacho hatukiruhusu katika msitu huu, kitakachowakuta sina msaada na nyinyi.
Meneja, huenda huyu mzee hajaelewa ni kiasi gani cha pesa tunachotaka kumpa, ndio maana ametukatalia, au anatuona labda sisi hatuna pesa. Anadhani kwamba sisi ni wale watu wa laki au 50,000. Kwani bosi amesema tumpe shilingi ngapi kiasi cha mwisho?
Milioni 200.
Hii ni hela nzuri kabisa kwa maisha aliyokuwa nao hapa kijijini, na imani hawezi kuikataa hii pesa. Kama tukikaa naye chini na kuzungumza naye vizuri, hawezi kuikataa kabisa. Cha kufanya tunatakiwa tuongozane sasa hivi, twende tukaongee naye, na imani atatuelewa. Na isitoshe bado tunamuongezea na milioni 100. Au mnaonaje?
Ni sawa, ni wazo zuri. Mimi nafikiri wewe Mary na Rogers mnaweza kwenda kuzungumza naye, lakini wewe Rogers unajua mambo yetu. Kama mzee hajakuelewa vizuri, hebu mpatie milioni 2 kwanza ili aweze kutuelewa. Sisi tunabaki hapa tunawasubiri.
Sawa meneja.
Sawa meneja, tumekuelewa.
Mzee, samahani mzee.
Mzee.
Mzee, na imani pale kutuelewa. Sisi tutakukabidhi milioni 200 kwa ajili ya kutupatia huu msitu wote.
Kijana, hivi niongee vipi niweze kueleweka? Labda nyinyi wenzangu mnaongea Kiswahili, mimi ninaongea Kigiriki, mnashindwa kunielewa ninachokizungumza. Ama nyinyi ni kabila gani labda?
Mzee, mimi nadhani maswali hayana tija. Naomba tufanye biashara, tukupatie pesa, sisi tutakuongeza milioni 100.
Ni kweli mzee, ili iwe milioni 300. Unaionaje hiyo ofa mzee?
Na kama hautojali mzee, kuna kiasi cha pesa hapa cha kupatia. Hii ni kwa ajili ya chai tu mzee wangu.
Mzee, pokea.
He mzee wangu.
Mnaonekana mna pesa sana nyie.
Hiyo ni ya chai tu mzee wangu. Zipo nyingi na zitakuja nyingi zaidi ukitupatia huu msitu.
Ni kweli mzee, tulikwambia sisi hatuna mambo ya makando kando. Yaani sisi ni watu wa pesa tu.
Hebu shika kwanza basi. Ah, wewe shika. Shika. Labda nikuulize kitu kimoja kijana. Hivi milioni 2 inaweza ikatosha kuweza kununua uhai wa mtu? Kwa mfano mimi nimechukua milioni 2 nikakupatia wewe, nikahitaji uhai wako, unaweza kuwa uko tayari?
Hapana mzee wangu, haiwezekani.
Na nikaongeza dau sasa, milioni 200, 300, hata 500, bado nikarudi pale pale kwamba nahitaji uhai wako, unaweza kuwa tayari?
Hapana mzee wangu, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani, si ndivyo? Sasa ndivyo ilivyo kwangu mimi, si unanielewa vizuri? Siwezi kupokea kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kuweza kuwaruhusu kufanya huo ujinga katika msitu huu. Hii misitu mnayoiona ni uhai wetu sisi, ndio maisha yetu. Kwa hiyo sipo tayari kufanya ujinga wowote ule wa kurubuniwa na pesa zenu na kuwaruhusu, na naomba mwelewe, mjifunze na msije kufanya chochote cha kijinga. Washenzi nyinyi.
Lakini mzee, hii jambo linazungumzika.
Hakuna cha lakini, Hakuna cha kuzungumza.
Ah, hivi mzee ana akili? Anakataa pesa?
Ukisikia maskini jeuri ndo hawa sasa. Huyu mzee ni maskini jeuri.
Okay, anyway. Twende kwa meneja.
Wewe una wasiwasi. Yaani mimi pale ndo kila kitu, mimi ndo naandika script, mimi ndo na select cast, umeelewa? Kwa hiyo ndo wasiwasi. Kwa afu wewe hizi tabia zako za kuonaona aibu, unakuwa mwoga mwoga. Wewe si mtu mzima lakini sasa kinachokushinda ni hasa, mfano nimekupatia sasa scene ya romance. Una perform vipi? Eh? Una perform vipi? Haya, nakupa challenge ya mwisho, sawa? Hii usiniangushe. Haya. Hapa nataka unanifuata kimahaba. Sawa? Unakuja unanibusu. Unanishawishi. Haya, njoo. Na hiyo mimi sijaipenda hiyo. Legeza legeza bana. Wewe si mwanamke, lainika. Haya, rudi hapa. One more chance. Njoo tena. Romantic kabisa, sawa? Yeah. Kipigo la kulia, ageuzia na kushoto. Na kushoto. Ah, wow, na hapa. Cool. Haya, hapa.
Wewe ni mbaya.
Mbaya nini? Si ndo nasemea sasa hizi aibu. Onesha uwezo mama, nishawishi mimi nikufanye wewe uwe msanii mkubwa hapa.
Meneja, mzee tumeongea naye, tumempatia pesa kazikataa, na pia ile pesa ya posho ulioniambia nimpatie kairudisha.
Oh shit.
Lakini mimi naona sio kesi. Ongea na bosi, wiki ijayo turudi. Tushamaliza ofisini kule. Hiyo sio ni kesi. Pesa zake atazikuta ofisini. Tunaweza tukondoka. Bro, mbona umebaki nyuma?
Hey bro, I want to urinate. Nataka nijisaidie kidogo haja ndogo hapa.
Basi poa, utatukuta mbele.
Cool, cool.
Kwa nini unavuta sigara ndani ya huu msitu?
Kishawishi mimi nikufanye wewe uwe msanii mkubwa hapa.
Ona sasa, yaani unaniegamea egemea tu.
Nyie akina nani nyie? Nyie madogo. Mnafanya nini hapa? Sinauliza nyie. Kumbe hamtaki kuongea.
Achana nao.
Kwa nini?
Hao ni wadogo zangu.
Kumbe mashemeji. Sasa mbona unakufuatafuata hivi?
Hata sielewi. Ila naogopa.
Unaogopa nini?
Hawa ni waongo sana, tunaenda kumsema kwa mama.
Kusema tena?
Ndiyo.
Kwa unafanyaje sasa?
Cha kufanya, wewe achana nao. Hawa mimi nawamudu. Wewe nenda, ngoja mimi nikaongee nao.
Hamna shida. Mashemeji hai.
Dada, tumekuona.
Tumekuona mlikuwa mnataka kufanya vitu vibaya pale.
Kimya wewe. Mambo mabaya mnajua nyinyi?
Dada, si unataka kufanya mambo ya wazungu wewe.
Kimya. Mnamwona yule? Kwangu ni mtu muhimu sana. Mbona nyinyi wadogo zangu mnakuwa hivyo? Kwa bishi nyinyi. Bishi ubishi tu ndo mliokalia. Sasa sikilizeni. Nyinyi si mnaangaliaga movie za kibongo nyinyi? Mnaijua ile movie inaitwa Hekalu?
Eh, tunaijua.
Sasa yule mliomuona hapa ndo aliyetunga. Yaani yeye ndo kila kitu. Na hapa mnapomuona amekuja movie moja kubwa sana.
Ah, ndio maana niliwaona kule polini walikuwa na shuti shuti.
Sasa sikilizeni, hivi karibuni nitakuja niwe msanii mkubwa tu, na yule kaka mliomuona hapo, huyo ndo atatimiza ndoto zangu zote. Na tulikuwa tunayafanya pale, au ni mazoezi tu.
Mazoezi? Mbona popo?
Mbona nyie mna midomo sana nyie, kwa mniamini au? Kwani nyie hamjawahi kutamani kuwa wasanii?
Tunapenda.
Ni mwenyewe natamani.
Sasa kama mnataka kuwa wasanii, mfunge hiyo midomo yenu. Hiki mlichokiona hapa nisisikie sehemu yoyote, wala kwa mama sisikie. Mimi nitaongea na yule kaka awatafutie nafasi, ila nikishakaribia ndoto zangu ndo na nyie nitawaunganisha.
Sawa, lakini we dada hatukuamini.
Kama dada utudanganye tupinge.
Tunapinga. Aya.
Tupinge. Maana mko mabishi sana nyie. Kata.
Makata.
Twendeni nyumbani. Sawa.
Vipi bro?
Hey bro.
Eh?
Bro, nimeona kiumbe cha ajabu, cha ajabu sijai kuona maisha yangu yote. Cha ajabu.
Habari, ewe mdau wa sanaa. Naipa Films tunatoa nafasi ya kupokea cast wapya kwa ajili ya project yetu mpya. Tuna project ambayo tunatarajia kuifanya, ni series mpya, so tulikuwa tunahitaji cast tofauti tofauti. Na aina ya cast ambayo tunataka cast kuanzia miaka 18 kuendelea mpaka miaka 60 au 50 na kitu, kwa jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Hivyo tunatoa hii fursa kwa mtu yoyote yule ambaye anaamini ana uwezo wa kuigiza, ila hata kama huna uwezo wa kuigiza, lakini ni mtu ambaye ukielekezwa unaweza ukawa faster kuelewa. Tunawapokea kwa sababu tuna darasa pia kwa ajili ya kujifunza elimu nzima ya kuhusiana na masuala ya sanaa ya uigizaji. Nafasi hii tunaitoa kwa wakazi wanaoishi manispaa ya Kahama tu, ndio sehemu ambayo tumekusudia kufanyia project yetu. So kwa sasa hivi tunaanza na wasanii au mtu yoyote ambaye anatamani kuwa msanii wa kuigiza ambaye anapatikana wilaya ya Kahama. Hivyo basi, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu. Kuna namba zinapita hapa chini. Hizi ni namba ambazo zinapatikana WhatsApp. So unachotakiwa ukifanye, ingia WhatsApp, tutumie ujumbe, taja majina yako matatu, umri wako na jinsia yako. Pia tuma na picha zako. Ikiwezekana kama ulishawahi kufanya kazi na nini, ni vizuri unaweza ukatuma pia hata baadhi ya clip zako tukaona. Then sisi tutakuita, tutakufanyia interview, tukisharidhika na wewe basi utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kashiriki katika project yetu. Lakini pia Naipa Film tunazo fursa nyingi zaidi, ikiwemo kama darasa kwa ajili ya mtu kujifunza. Sio lazima ushiriki na sisi au ujiunge na sisi, ila tuna sehemu ambayo wewe kama mtu ambaye unapenda sanaa au ni msanii ambaye unatamani kujiendeleza, tunalo darasa kwa ajili ya kufundisha masuala yote kuhusiana na sanaa, na gharama zetu ni nafuu sana kwa mtu ambaye atakuwa anatamani kujifunza ishu zima za kuhusiana na masuala ya sanaa. Karibu sana, tunapatikana Kahama na hii fursa ni kwa ajili ya watu wa Kahama tu. Namba ni 0799722588. Wako Naipa Films, mkurugenzi wa Naipa Films. Karibuni sana.